Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Bwana, matendo yako ni ajabu mno. Wastahili wewe Bwana, twakupenda wewe pekee, umetukuka, twakuabudu Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, twakupenda wewe pekee, umetukuka,
Kile ambacho umekisema ni ndoto yako, na unafahamu kama una ndoto ya kuwa engineer, una ndoto sijui ya kuwa daktari, una ndoto ya kuwa nani, ile ndoto ulionayo na masomo yanayohusiana na ndoto yako, unayamudu kiasi gani masomo yale? Una uwezo nayo kiasi gani masomo yale? Haiwezekani una masomo, una ndoto ya kuwa hivi na masomo yale ambayo yangekupeleka kule unayachukia. Hautaweza kufika mahali pa ndoto yako. Ndoto yako ilengeshe mahali ulipo na uwezo napo. Mara nyingi nimefundisha vijana umuhimu wa kujitambua. Hebu sema kujitambua. Hauwezi ukafanya tathmini kwenye maisha yako kama haujafika mahali pa kujitambua. Kujitambua ni nini? Hebu mtu mmoja niambie, kujitambua ni nini? Nyosha mkono. Bahati nzuri mimi nishaikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Sikumalizia tu historia yangu, nikaingia chuo cha ualimu, baadaye nikawa mwalimu, na nilijipanga kweli nilipoingia chuo cha ualimu sikufanya mchezo. Mmoja nyosha mkono. Kujielewa. Asante. Mwingine? Kujitambua ni kujielewa. Mwingine? Hapa. Umenyosha huko unajikuna. Nani? Ngoja niangalie hapa. Hebu simama hapo mdada. Simama. Kujitambua unafahamu kujitambua ni nini? Naam? Ni hali ya kujielewa. Weakness zako na strengths zako. Mwingine? Mwingine kujitambua ni kupiga chafya. Mwingine nani mwingine? Nyosha tu mkono.
Kujitambua ni hali ya kuelewa wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yako, alafu na nini kingine? Na kwa nini? Hebu mtu mmoja ninyoshee, simama useme vizuri. Na kwa nini? Wewe ni nani? Unahitaji nini? Na kwa nini unahitaji? Na jinsi ya kufanya nini? Hebu nisikie makofi mazuri sana mchana wa leo. Mmoja pale amegusa vizuri. Unataka kuongeza? Karibu. Unaposema wewe maana mimi. Okay, nimekuelewa. Makofi kwake tafadhali. Majibu yote ni sahihi. Hebu sema majibu yote ni sahihi. Kabisa kabisa. Makofi mengine ya kujipongeza. Sasa hii inajumuisha kufahamu tabia yako, kufahamu uwezo wako, kufahamu mapungufu yako na kufahamu ndoto zako. Nimeongezea kwenye hicho ambacho mmekisema, inajumuisha kufahamu tabia yako, kufahamu uwezo wako, kufahamu mapungufu yako na kufahamu ndoto zako. Nimesema tu neno moja, ndoto. Unaweza ukasema ambition, interest. Wapi unaenda kesho? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishafahamu hivyo vitu vitakusaidia kufahamu upekee ulionao. Narudia tena. Ukishajitambua itakusaidia kufahamu upekee ulionao, potential ulionao, uwezo ulionao ambao hakuna mwingine mwenye uwezo kama huo. Unisikilize vizuri. Dunia sasa hivi ina watu bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Bilioni 200. Ina watu bilioni 7, wengine wanasema bilioni 7.5. Lakini katika watu wote hao bilioni 7 hakuna ambao wanafanana kwa kila kitu. Watu bilioni 7, lakini kila mmoja ana upekee fulani ndani yake. Tukienda kuweka saini za dole gumba, watu wote wa dunia nzima, ukiweka saini ya dole gumba, hakuna mwenye alama za vidole zinazofanana na za kwako dunia nzima. Hebu mwambie jirani yako, mimi ni wa kipekee. Na ukishatambua hilo, wale ambao mmeshaanza kujidharau, wale ambao mmeshaanza kujikataa, wale ambao mmeshaanza kukata tamaa ya maisha, hautajidharau, hautajikataa na hautakata tamaa ya maisha, kwa sababu wewe ni wa pekee na Mungu alikuumba na amewekeza kitu fulani cha pekee ndani yako. Nikiongea na wafanyakazi kanisani kwangu, mara nyingi ninawaambia hivi, inawezekana wote mkawa madaktari kwenye hospitali moja, lakini wewe ukawa ni daktari mwenye tofauti ndani yake, kwa sababu ni daktari anayejitambua. Mimi sijui kama naongea na wewe mahali hapa. Mnaweza mkawa wote ni wanajeshi, lakini wewe ukawa ni mwanajeshi mwenye tofauti ndani yake. Na dunia hii ya leo inahitaji watu wanaoonyesha upekee. Kwa sababu nataka niwaambie hivi, mtakapomaliza form 6, Tanzania nzima watu wamegraduate. Shule za A level zimejaa nchi nzima. Ukienda vyuo vikuu kila mwaka maelfu. Nilikuwa pale Sauti, waliniita, walikuwa na event moja, nikaongea na wanafunzi pale chuo kikuu cha Sauti.
Wakaniambia mwaka huu wana graduate sijui elfu ngapi. Ni Sauti peke yake. Bado UDOM, bado UDSM, bado Tumaini. Kote huko kuna mimina bachelors za aina mbalimbali. Na hizo bachelor zote zinaingia mtaani. Bachelor yako itakuwaje na thamani ili uweze kuajiriwa au uweze kujiajiri na kutengeneza kitu kikasimama? Ni pale ambapo utakuwa ni mtu mwenye bachelor unayejitambua. Ninaongea na watu mahali hapa. Jichunguze, ujijue tabia yako. Wangapi unafahamu tabia yako? Nyosha mkono juu. Wale ambao unafahamu tabia yako. Okay, safi sana. Wangapi haufahamu tabia yako? Nyosha mkono juu. Sio kitu cha ajabu. Wangapi haujifahamu tabia yako? Unaona aibu. Kama haujifahamu tabia yako, anza kujichunguza. Halafu sikiliza watu wengine pia. Reflection. Unapokaa na watu daima wataongea na wewe kulingana na jinsi wanavyokuona, jinsi ulivyo. Chochote ambacho jamii inakuambia kuhusu wewe, usikimbilie kujitetea na kukisukumia mbali. Kuna wengine hapa, mwalimu wako alikuita, akakuketisha, akakwambia mambo fulani kuhusu maisha yako ambayo si mazuri. Akakwambia ukitaka kufanikiwa acha 1 2 3, alafu kaa hivi. Na umejenga uadui na huyo mwalimu mpaka leo. Ni kama unaona anaingia privacy yako, ni kama anaingilia uhuru wako. Lakini kitu kimoja nimejifunza, baada ya kuwa nimechagua kutokusikiliza mtu na kusikiliza akili zangu, nilijikuta nimeharibikiwa sana. Nilipoamua sasa wacha nisikilize na wengine, maana kile ambacho nilikiamua mimi kimenifikisha pabaya. Hebu nisikilize na wengine nione nitafikia wapi. Kama nilichokiamua jana kimenifikisha kwenye magenge ya kihuni na uvutaji wa bangi, hebu nisikilize na wengine, nifanyie kazi mawazo yao, nione kesho yangu inakuwa vipi. Ndipo ilipokuwa sehemu yangu ya kugeukia. Biblia inaongea mfano mzuri sana wa mwana mpotevu. Inasema kijana yule alikuwa kwenye familia ya baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu tajiri, ana makampuni, hela ipo, ana uwezo wa kutosha. Yule kijana amekaa pale nyumbani, inafika mahali akiwa na kampani mbaya, akapata mawazo mabaya, akafanya maamuzi mabaya. Anamwambia baba yake, naomba sehemu ya urithi wangu, hata kabla baba yake hajafa. Na anasema nikatumie. Baba yake akamwambia, maadamu mimi ni mzazi na umechagua njia hiyo na una uhuru wa kuchagua mwelekeo unaoutaka, akampa sehemu ya urithi ambao alikuwa anautaka. Na kwa sababu alikuwa hajajitambua, ile pesa yote iliisha kwa matumizi mabovu. Kutoka mtoto wa mzee mwenye uwezo na tajiri, aliporomoka chini mpaka kuwa mlisha nguruwe mtaani. Vijana mnisikilize, shetani anapokuporomosha daima atakuporomosha huku watu wanakushangilia. Daima atakuporomosha huku watu wanakupigia makofi. Mungu anapokuinua huwa anakuinua huku dunia inakuzomea. Kwenye umri ulionao hapa binti, kuwa na boyfriend ndio kama habari ya mjini sasa hivi. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kwa umri ulionao kupokea ofa nyingi ndio kama habari ya mjini. Na maeneo mengine nimeenda, binti ananiambia ni kama naonekana kituko kwa sababu ni kama katika kampani yangu ni peke yangu tu sina boyfriend. Na mimi nikamwambia hongera sana kwa sababu unajitambua. Mara nyingi wanawaambia wanafunzi namna hii, utapata boyfriend safi sana, lakini kesho utapata na mimba friend. Imekaa namna hii. Kama naongea na wewe, hebu nisikie amina kubwa mahali hapa. Maana Biblia inasema usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usijidanganye ukapanda mahindi unategemea uvune mihogo, haiwezekani. Ukipanda boyfriend utavuna mimba friend na HIV friend na kifo friend. Mwambie jirani yako, mbona umenuna, una nini wewe?
Hebu mwangalie usoni vizuri sana, hebu mchunguze sura yake. Tabasamu yake ni halisi au ina ukakasi? Mwambie usirudie tena. Mwambie usirudie tena. Wale wanaompenda Yesu, hebu nisikie makofi yaliyoshiba mahali hapa. Haleluya! Bado una ratiba ya kunisikiliza? Nasema bado una mpango wa kunisikiliza? Kama una mpango huo, sema amina yenye afya. Wangapi wanajitambua humu ndani? Halo? Umri ulionao, kuna vitu vinakuja kwa nje vina sura nzuri sana, lakini ndani vina sumu mbaya sana. Ninaongea kama mzazi wa kiroho. Ninaongea kama kaka yako ambaye maisha unayopita sasa hivi nilikuwa nayo jana. Na nataka nikwambie hivi, ukifikiri dunia yetu imepitwa, wewe ndio umepitwa, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Fashion zote, staili zote za mavazi, nywele na kila kitu. Hizi fashion, nilikuwa naangalia watu hizi fashion ambazo mnavaa sasa hivi. Nimekuja kuangalia picha ya mama yangu miaka ya 60 akiwa mdada, ndo alikuwa amevaa kama mlivyovaa leo. Sasa hivi zimerudi, sijui kama zimeondoka sketi za marinda makubwa makubwa. Hizo sketi za marinda makubwa makubwa walikuwa wanashona wanafunzi wa shule, sisi tukiwa shule ya msingi, sare za shule. Sasa hivi ndio umevaa, umependeza, asante, sare ya shule. Hizi modo ambazo mnavaa sasa hivi tulikuwa tunavaa miaka hiyo ya 70. Hizi tight hizi tulikuwa tunaziitaje? Chupa. Yeah. Zilikuwa zinaitwa chupa, zinavaliwa imebana namna hii mpaka mwisho, ukivaa unajiona mjanja, kumbe mimi unanikumbusha miaka ya 70. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Hivi naongea na wanafunzi mahali hapa. Vitu vina tabia ya kuja na kupita, na historia ina tabia ya kujirudia. Nyie mliko sasa hivi mko kwenye cycle ya historia, mnapita kule ambako na wengine walipita pia. Sasa nisikilize, naongea kama kaka ambaye maisha yako nilipita juzi. Naongea kama mzazi wa kiroho ambaye ninalea vijana wengi, wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi. Haya ninayoyaongea, hata kama unayaona sasa hivi hayana umuhimu sana, yaweke tu kwenye maktaba yako. Kuna siku utakuja kuya-apply kwenye maisha yako. Kama naongea na wewe, sema ndio. Adamu anawekwa bustanini na Mungu, kwenye bustani ya Eden. Na Mungu amepanda miti ya kila aina, matunda ya kila, maelfu ya matunda. Na akamwambia hivi, Adamu, na mke wako, ndiyo mzee. Kijana, maana ndio amepewa tu mke muda sio mrefu. Akaambiwa kula matunda ya miti yote isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani amepewa ruhusa ya kula miti maelfu, machungwa, mapera, epo, nanasi, sijui ndizi, papai, kula ila ule mti tu pale. Yaani Mungu ameruhusu yote kasoro tu mti mmoja. Adamu akasema, mzee umeeleweka, akiwa bachelor. Baada ya muda sio mrefu akapewa kamdada, akaoa hapo, akawa na mke wake Eva. Kwa kuto kujitambua akatumia muda wake vibaya. Wangapi wanaamini kwamba muda ni rasilimali moja ya muhimu sana ambayo hutakiwi kuitumia vibaya? Safi sana. Muda wake badala ya kufikiri kesho yake na bustani, mradi ambao Mungu amewapa namna ya kuendeleza, Eva akawa anatumia muda wake wa thamani sana Kuongea na nyoka. Nyoka, mambo safi, nyumbani kwema? Ah, safi. Mzee yupo? Yupo, nimemwacha amelala. Atajenga mahusiano na wewe, atafanya hivyo, na baadaye ataanza kukupa zawadi ndogo ndogo. Nyoka alianzia mbali sana na Eva, hakuanza tu kula mti. Urafiki kwanza, mambo za nyumbani, okay, nilikuwa nakupa hai tu, msalimie mzee, na kesho tena hivyo hivyo, na kesho kutwa tena hivyo hivyo, mpaka alipomsoma. Baada ya hapo utaanza kupata zawadi ndogo ndogo. Unafikiri kwa nini serikali inasema hivi, mabinti ili muweze kujikinga, kataeni zawadi? Unafikiri kwa nini serikali inasema hivyo? Inajua kitu kimoja, mabinti mlivyoumbwa, ndani ya moyo wako kuna sehemu fulani imekaa kwa ajili ya kutoa shukurani. Akitokea mtu yeyote akakutendea wema muda mrefu, ndani yako unaweza kusikia tu sijui nimlipe nini. Na wengi mlivyoumbwa mabinti, unaona nikimpa kalamu yani haitoshi, nikimpa kitumbua hakitoshi, unaamua kumpa mwili wako, na ndio mwisho wako. Hebu kama unanielewa sema ndio. Nina mabinti wameniijia, binti mmoja ananiambia hivi, mchungaji, unavyoniona sasa hivi mtaani mimi naitwa kahaba, lakini mimi sikuzaliwa kahaba. Ilikuwaje? Alijenga mahusiano hivyo na kijana, akasema kwani boyfriend ni nini? Si rafiki tu, rafiki wa kiume na mimi ni rafiki yake wa kike. Ngoja tutaisoma namba. Wameenda mpaka ikafika mahali akaachia moyo wake, na siku anakuja kuanguka na yule kijana alianguka, hata hakuamini macho yake kama ameanguka. Na alipoanguka naye tu pa, yule kijana akamwambia, oya, kivyako kivyangu, nilikuwa nakutaka tu nikuone ulivyo, nishakuona ulivyo, chukua tairi. Yaani umeniumiza moyo wangu. Yaani nilikukabidhi moyo wangu, acha uchane chane. Moyo wako kaa nao mwenyewe, usimpe mwingine akushikie. Kama naongea na wewe, sema amina iliyojaa. Haleluya. Mwambie jirani yako, jirani moyo wako kaa nao mwenyewe. Wale ambao hawajakasirika waseme amina iliyoshiba. Na ninawaambia baada ya kufunga shule, mkirudi nyumbani, wale ambao mlikuwa mmezoea kuchekacheka nao, ukirudi weka mkono kiunoni, mwambie mimi sio yule, hii namba nyingine. Hebu sema amina moja iliyojaa. Nenda kamwambie yule aliyekuwa hajitambui ameishia temu iliyopita, likizo iliyopita. Hapa ni kiumbe kipya, hadanganywi mtu. Ay. Umwambie mimi ni binti mwenye ndoto, kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaelekea. Nimeenda shuleni kupewa zana za kunifikisha mahali ninapoenda. Kama naongea na wewe, sema amina iliyojaa. Taraba saka taraba. Tunapenda kuona kizazi cha mabinti wanaojitambua, mabinti ambao hata baba yako na mama yako wana uwezo wa kujivuna mtaani, wanasema binti yangu amekuja likizo. Oh yes. Hebu gonga tano na jirani yako, mwambie mimi ndio binti huyo sasa. Wapi kelele kwa Bwana Yesu aliye hai? Haleluya. Nimesema haleluya. Haiwezekani binti unasoma Waja sekondari alafu unaenda kusumbuliwa na kajamaa mtaani. Wewe hujitambui wewe. Nasema wewe hujitambui wewe. Lazima uwe na msimamo. Tena uwe na msimamo mkali kama wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Hebu sema Dhambi yoyote imevalishwa koti zuri, lakini ndani yake ndiyo ina kifo chako. Lazima ujifunze kuwa na msimamo. Ninaongea na watu mahali hapa. Nasema hivi, kwenye umri wenu sasa ndio umeingia umri wa kupevuka, umevunja ungo, hormones zimechachamaa. Kuna wakati kabisa mwili utainuka, lakini lazima ujifunze kuuambia mwili wako hapana. Wewe ndio mdhibiti wa mwili wako. Mwili unapaswa kukufuata wewe, na kama unainuka kuna wakati utakaa. Uambie inuka, utakaa, hapelekwi mtu popote. Nina ndoto mahali fulani, lazima niifikie hiyo ndoto. Halo? Halo? Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Kujitambua kunajumuisha kufahamu tabia yako. Ukifahamu tabia yako itakupa uwezo wa kujicontrol. Usipofahamu tabia yako utakwenda kama gari inayosafiri usiku na haina taa. Utaingia mitaroni mara kwa mara. Ukifahamu tabia yako utajua namna ya kuishi na watu wengine. Kama naongea na wewe sema mhm. Ukifahamu uwezo ulionao, wekeza nguvu zako zote kuendeleza eneo ambalo una uwezo nalo. Wekeza nguvu zako zote kuendeleza kwenye eneo ambalo una uwezo nalo, kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako na anategemea ukicultivate ili kikufikishe mahali pa ndoto yako. Wekeza hapo. Usipofahamu uwezo ulionao, utaishi kwa kukopi na kupesti. Angalia wote ambao hawana mwelekeo ni wale ambao hawajajitambua na kutambua kile Mungu ameweka ndani yao. Ukisikia huyu anasifia masomo ya sayansi, na mimi naingia sayansi. Ukisikia huyu anasifia art, na mimi naingia masomo ya art. Ukisikia unasema biashara ya saluni inalipa, na wewe unaenda saluni. Ukisikia unasema ndugu yangu, meza sokoni, unaingia kwenye meza sokoni. Sisi nimewambia mimi ni Mnyamwezi, nimedeclare interest mapema. Sisi Wanyamwezi na Wasukuma, miaka ya nyuma Mungu ametujalia sisi tuna ng'ombe wengi sana. Oh, haleluya. Wanyamwezi na Wasukuma muishi milele. Na ninawashauri makabila mengine yote, hamia Unyamwezini wewe na jamii yako. Haleluya. Lakini tulikuwa na tatizo moja. Miaka hiyo ya nyuma tulikuwa na ng'ombe wengi sana. Unakuta mtu ana ng'ombe 3,000, ana ng'ombe 4,000, ng'ombe 800, lakini analalia ngozi. Baadaye tukaanza kujitambua taratibu. Tukaanza kuuza wale ng'ombe na tukawa na hela. Tunawaza tuwekeze kwenye nini? Tukajikuta sio wabunifu sana wa miradi, kwa sababu tulikuwa hatutaki kujishughulisha kutambua kile Mungu ameweka ndani yetu tuelekee hapo. Tukajikuta hivi, kama mmoja amejenga hoteli, Wasukuma wote wanajenga hoteli. Kama mmoja amenunua bodaboda ikalipa, wote tunaingia kwenye bodaboda. Tukawa na maisha ya kukopi na kupesti. Lakini baada ya mwendo fulani tumeshtuka siku hizi mwanangu, tunafanya mambo yanayofaa kwa matumizi ya binadamu. Haleluya! Kijana hapa shuleni nimewaambia umri mliofika ni umri ambao unakabiliwa na kufanya maamuzi na chaguzi nyingi sana. Mfumo gani wa maisha, Combination gani? Ndoto gani unayo? Wapi unaelekea? Uache nini, uchukue nini? Mangapi unaletewa na wengine? Uchague kipi, ufanye kipi? Kila siku na changamoto ya kufanya uchaguzi fulani. Usipojitambua uwezo ulionao na ukafanya maamuzi sahihi na ukaconcentrate kwenye kile ambacho umekichagua, leo hii utakuwa ni mtu wa kurukaruka. Ukisikia kuna disco utaenda, ukisikia wanaume kunalipa utaenda, ukisikia hiki kinalipa utaenda. Na kuna wengine huko hapa, hii ni shule ya 4. Ulikuwa sehemu fulani ukasikia shule fulani nzuri ukaenda, na kwenyewe ukafika kule, kwa sababu hujajitambua yakakugonga mambo, umefika hapa na baba amekuambia hapa sasa ni pa mwisho. Alafu mimi najiuliza swali, hivi ukishindwa hapa Waja uende wapi sasa? Hebu mwambie jirani yako, hivi ukishindwa hapa Waja uende wapi? Labda uende kilabuni. Halo? Nisikilize. Watu wote ambao wamefanikiwa duniani ni wale ambao walijitambua, wakatambua uwezo walionao, halafu wakawekeza nguvu zao pale. Nilikuwa nafuatilia habari za mtu mmoja aliyegundua balbu ya umeme. Huyu mtu alifanya majaribio 10,000. Wewe umeanguka tu mtihani mara mbili tatu, umekata tamaa. Kuna mtu alifanya majaribio 10,000 na kila akifanya jaribio akikwama hakati tamaa, anaangalia alifanikiwa mpaka wapi na amekwamia wapi, anatatua kile ambacho pale ambapo alikwamia. Binti anayejitambua, kama jana ulifanya uamuzi mbaya, umekufikisha pabaya leo, kuna eneo fulani unaona umefanya vibaya, usikate tamaa. Umri wako ni mzuri sana kufanya adjustment. Pale ulipokwama parekebishe, halafu shikamana na ndoto yako. Yule jamaa baada ya jaribio la 10,000 ndipo balbu ikawaka. Leo hii tunawasha taa kote, kuna mtu ambaye tunakula matunda yake, mtu aliyejitambua. Kuna bilionea mmoja huko Marekani sasa hivi anaitwa Elon Musk. Yeye hakufanikiwa hata kumaliza chuo kikuu. Bill Gates na yeye wala hakufanikiwa hata kumaliza chuo kikuu. Lakini leo hii ni mabilionea kwa sababu baada ya kukwama pale hapakuwa mwisho wa safari. Kwa kuwa walijitambua, waliamua kufanya marekebisho na kuwekeza eneo lenye ambalo wana uwezo nalo. Hapa mmekaa namna hii, baada ya miaka 10 ijayo kuna wengine tutawasikia unasema, Mheshimiwa Spika, kule jimboni kwangu wamenituma. Maana yake kuna wabunge wako wamekaa kwenye viti hapa. Amina zimetokea tatu. Nasema namna hii, kuna wabunge wamekaa hapa, kuna madaktari wamekaa hapa wananiangalia sasa hivi, kuna mainjinia wananiangalia sasa hivi wamekaa hapa. Haleluya! Lakini ili ufike kule unakokwenda, lazima ujitambue na ushikamane na ndoto yako na ufanye kile ambacho kimekuleta shuleni. Fanya kile ambacho kimekuleta shuleni. Ukirudi nyumbani kwa wazazi wako kule mtaani, usiende sasa kwa sababu shuleni hapa umebanwa na wote ni mabinti, sasa ukirudi nyumbani ndio uende sasa ukafumuke. Ukifika nyumbani endelea kuendeleza kile ambacho umekipata hapa shuleni. Kama kuna mtu amenielewa, hebu aseme amina iliyoshiba. Kila mmoja simama tafadhali. Inua mikono yako miwili juu namna hii. Inua mikono yako miwili. Naomba nione kila mmoja umeinua, usiukunje, unyoshe hivi juu. Ehe. Haya, twende kulia kwako. Yeah.
Twende kushoto, rudi nyuma kidogo. Endelea kusimama. Naomba waimbaji shika maiki tafadhali. Asante Bwana Yesu.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna,
Hebu inua mikono yako juu. Fumba tu macho yako.
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna.
Haleluya.
Hakuna kama wewe Bwana Yesu.
Imba kwa sauti yako yote.
Hakuna kama wewe. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Yahweh. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, utuangalie Bwana, oh, angalia Bwana, utuangalie Bwana,
Oh, angalia Bwana,
utuangalie Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
uinuliwe Bwana wa majeshi. Omba, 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 omba. Inua sauti yako juu nikusikie. Kila mmoja, Mungu ni baba yako. Mungu ni baba yako. Omba, sema na baba yako wa mbinguni. Sema na baba yako wa mbinguni, mwambie kile unachokisikia ndani ya moyo wako. Mwambie kile unachosikia ndani ya moyo wako. Maneno haya umeyasikia, mwambie Mungu sasa. Kama kuna eneo ulifanya maamuzi ambayo sio sahihi, mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Mungu nisaidie. Kila mmoja fumba macho yako kwa kumheshimu Mungu. Hiki ambacho nimekiongea hapa, ninaamini kabisa ni kusudi la Mungu ukisikie kwa wakati huu. Na ninajua kuna wengine hapa mlifanya maamuzi fulani sio sahihi hapo nyuma na yamekusababishia majeraha. Wengine mpaka sasa hivi ukikumbuka unasikia maumivu. Naomba muziki utulie kidogo. Wengine ukikumbuka unasikia maumivu. Wengine imepelekea ni kama unasikia kujikataa, umekata tamaa, umevunjika moyo.
Lakini nataka niseme namna hii, Mungu anayo second chance kwa ajili yako. Mungu anayo nafasi ya pili kwa ajili yako. Na ningependa nitoe nafasi sasa kwa wewe ambaye unasikia, mchungaji, nataka uniombee. Kuna maamuzi nilifanya sio sahihi. Nataka nibadilishe maamuzi. Mtu mmoja akasema, nini maana ya uenda wazimu? Akasema uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kila siku na ukategemea matokeo tofauti. Kama ulifanya maamuzi mabaya yamekupa matokeo mabovu, hautaweza kupata matokeo tofauti kwa kuendelea kufanya hicho ambacho umekaa nacho unakifanya. Hautapokea matokeo tofauti kwa kuendelea kujikataa au kuumia au kukaa na majeraha ulionayo. Dawa ni kugeuka na kufanya maamuzi mapya. Una uwezo wa kufanya adjustment kwenye maisha yako. Umri wako bado mzuri sana kufanya marekebisho. Kama uko hapa binti, unasikia moyoni mwako, mchungaji, nataka uniombee, Mungu anisaidie niwe na kesho yangu nzuri, niwe na mabadiliko, nisiwe yule wa jana, niwe binti ninayejitambua ambaye kuna mahali ninaenda, nina ndoto ya kutimiza, nikafae wazazi wangu, nikafae maisha yangu, nikafae familia yangu, nikafae jamii yangu kesho. Unajisikia nikuombee, sogea hapa mbele mara moja. Wala usiangalie jirani yako, maana hakuna aliyekuleta shule hapa. Kila mmoja umetoka kwenye familia yako. Panga mistari hapo mbele. Panga mistari hapo. Raba shakatarabo sikaraba baba. Na nataka niseme Mungu anaenda kupindua historia yako kabisa. Mungu anaenda kupindua historia yako. Nimewapa historia yangu kwa ufupi. Nilifanya maamuzi mabovu yakanipeleka pabaya. Nikafanya adjustments zimeniweka hapa nilipo leo. Nakula matokeo ya maamuzi yangu sahihi ya jana. Panga tu mistari, panga mistari, alafu fumba macho yako. Wewe na Mungu, Mungu na wewe. Wewe na Yesu, Yesu na wewe. Baada ya miaka kadhaa, kuna watu mtaenda kukumbuka uamuzi ambao mmeufanya leo. Weka mkono wako mmoja kifuani, mkono mwingine uinue juu. Sema kwa sauti, Ee Bwana Yesu. Kwa sauti kabisa, Ee Bwana Yesu, niko hapa mbele zako. Unanijua Bwana wangu, unayajua maisha yangu ndani na nje, unayajua mawazo yangu, unayajua matendo yangu. Nimesimama mbele zako Baba yangu, naomba rehema zako, naomba msamaha, ninatubu kwa maamuzi yasiyokuwa sahihi niliyoyafanya hapo nyuma ambayo yameniweka nilipo leo. Familia yangu, niwe faida kwa jamii yangu, niwe na mchango kwenye nchi yangu. Na ninajua neno moja, mikononi mwako ni salama, na mkono wako wa kuume una uwezo wa kunishika na kuniinua na kunifikisha mahali pa ndoto yangu. Ninakataa, ninapinga hila zote za adui, mipango yote ya adui ivunjike kwa jina la Yesu. Niachie maisha yangu, niwe huru. Ngome zote, nira zote, roho zote chafu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, muondoke kwenye maisha yangu. Hamna sehemu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea.
Weka mikono yako yote miwili kifuani na uamini maombi haya ambayo unaenda kuyatamka. Iko nguvu ya Mungu hapa, na wengine una feel kabisa ni kama kuna uwepo wa Mungu umekufunika. Bwana Yesu, nawaweka mabinti hawa mikononi mwako. Ninajua neno moja, unawapenda na haujatutuma kuja hapa bure, ni kwa wakati wako. Ninaamini wamesaidika na wamekumbushwa kitu kupitia maneno haya. Baba yangu na Mungu wangu, washike watoto hawa, wakawe sababu ya wazazi wao kujivunia wao, kawe sababu ya jamii kujivunia wao, na kesho yao ikawe njema, wakakushukuru kwa sababu Mungu umesimama katikati yao. Ninasema na roho zote za adui, nasema na mipango yote ya adui kwenye maisha yao ivunjike sahihi kwa jina la Yesu. Iachie. Hauna nafasi adui kwenye maisha ya watoto hawa. Kesho yao iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Baba, wafunike, wazingire kwa wigo wa moto wako. Ninawatamkia na kuwatabiria, wataendelea mpaka elimu ya juu katika jina la Yesu Kristo. Njia yao yote wanayoiendea, Mungu walinde, imarisha hatua zao, kawafungulie milango. Hata wengine ambao wanapita kwenye kipindi kigumu cha kifamilia, yamkini hata ada wanalipa kwa shida, lakini Mungu wa Israeli, wewe unayefanya njia mahali pasipo na njia, gusa maisha yao, gusa familia zao, neema yako ikawe pamoja nao. Ninawabarikia kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja na aseme amen. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Amen. Unaweza kurudi kuketi. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.